We worship you, Lord. We honor you, O God.
Tunakuabudu, tunakuheshimu.
You alone are worthy.
Wewe pekee unastahili, wewe pekee unastahili.
You alone are worthy. Our hearts are open to you.
Mioyo yetu imefunguliwa kwako,
Our lives are open to you.
maisha yetu yako wazi kwako, tumeyaachilia kwako ili uweze kupokea utukufu, ili uweze kupokea heshima, kwa sababu wewe ni mfalme.
Are surrendered before you, that you may take the glory, that you may take the honor. For you are the King who is worthy. Father, in heaven they sing you are worthy.
Hata huko mbinguni wanasema wastahili,
And we join in and declare you are worthy.
na tunaungana nao tukisema wastahili Bwana.
They declare you are holy.
Wanatangaza kuwa ni mtakatifu, na sisi tunatangaza pamoja nao kwamba wewe ni mtakatifu.
And we join in and say you are holy. You alone are the soon coming King.
Wewe ndiye mfalme ajaye mapema.
You are worthy to be praised. Just sing it again. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you, oh God. You are worthy to be praised. One more time, we worship you, Jesus. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. You are worthy to be praised. We give you glory and we give you Jesus said,
Yesu akasema,
I am the true vine,
mimi ni mzabibu wa kweli
and my Father is a gardener.
na Baba yangu ni mkulima.
He cuts off every branch
Kila tawi lisilozaa hulikata,
that doesn't bear fruit,
ambalo halizai matunda,
and he prunes the branches
na kuyasafisha matawi
that do bear fruit.
ili yaweze kuzaa, ili lizidi kuzaa.
I want you to take a moment to just pray, God, that I may produce even more.
Nataka tuchukue muda huu tuombe kwamba Bwana, ili niweze kuzaa matunda zaidi.
I want you to lift your heart to God and say, God, I want to produce even more.
Inua moyo wako kwa Bwana na useme, Bwana, natamani nizae zaidi,
I want to produce more fruit for you.
natamani nizae matunda zaidi kwako.
Come on, go ahead and just pray. I want to produce more fruit for you.
Omba kwa ajili yako mwenyewe, mwambie Mungu, niweze kuwa na neema ya kuzaa matunda zaidi, niwe na neema ya kuzaa matunda zaidi, ili niwe na neema ya kuzaa matunda zaidi.
Jesus, that I may have the grace to produce even more. That I may have the grace to produce even more. That I may have the grace to produce even more. That even the seed that has been planted in me this week,
Hata ile mbegu ambayo imepandwa ndani yangu wiki hii,
that I may be able to produce even more.
ili niweze kuzaa zaidi,
For to whom much is given, much is required.
kwa sababu yule aliyepewa zaidi ataulizwa mengi zaidi.
With every word God is speaking in our lives, we bear the responsibility to produce fruit.
Kwa kila neno ambalo Mungu amenena kwenye maisha yetu, tunalo jukumu ya kutolea hesabu,
God, that I may produce even more.
ili Bwana nizae matunda zaidi, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Now go ahead and tend to two or three people and just give them a high five in the house.
Haya, sasa zunguka, wape tano, wape tano, wape tano.
Come on, come on. Praise the Lord. Bless the Lord, my soul.
Bwana
Oh, my soul. I worship His holy name. And worship Your holy name. One more time, bless the Lord. And bless the Lord, my soul. Oh, my soul. And worship His
Ya kwanza kusikia nilikuwa ni mwaka 2019.
So it is still a new...
Kutangaza kwamba Mungu wewe ni baba yangu na ni Mungu wangu.
What an honor.
Ni heshima kubwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Once again, it's an honor to stand before you to bring the word of God.
Kwa mara nyingine tena nina heshima kuwa mbele yenu hapa.
Thank you so much for this opportunity, Pastor, and the rest of the leaders here.
Asante kwa nafasi hii mchungaji na viongozi wengine wote.
Amen.
Amen.
You people have eaten so well.
Nyinyi watu mmekula sana vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
And God is just going to add something little on top today as well.
Na leo Mungu anataka aongezee kitu kidogo tu hapo juu.
But be very careful with God.
Na nitakuwa makini sana na Mungu
Because even when he plants a mustard seed,
kwa sababu hata anapopanda mbegu ya haradali
it turns out to be the biggest tree in the land.
baadaye hugeuka kuwa mti mkubwa kwenye maisha.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It was an honor ministering to the young people this morning
Asubuhi ya leo niliheshimika kuhudumia vijana.
with Pastor Sam, Pastor James, and Dr.
Tulikuwa na mchungaji Sam na pamoja na James.
Faraha there.
Ilikuwa nzuri sana.
Amen. And Mama there. It was awesome to minister.
Na mama alikuwepo pale, tulikuwa
And God, I believe, is doing some amazing things in our midst.
naamini kabisa Mungu anafanya vitu vya ajabu kwenye maisha yetu.
So in a year, something can shift really big.
Kwenye mwaka mmoja kuna kitu kikubwa kinaweza kuhamishika.
In 2 years, something really big can happen.
Baada ya miaka miwili kitu kikubwa zaidi kitahamishika.
So when we were here 2 years ago, some of you were praying for marriage. Now you're married.
Miaka miwili iliyopita wengine walikuwa wanaomba waolewe na kuoa, tayari wameolewa na kuoa.
You even have children on top.
Na wakajaliwa na watoto juu yake.
God continues to increase our lives every day of our lives.
Mungu huendelea kuyaongeza maisha yetu kila siku ya maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, who knows what he's going to do the rest of this year in our lives?
Nani anayejua kitu Mungu atafanya kumalizia huu mwaka?
I've particularly been so blessed by being here, and just sitting as well and listening to the word of God. I'm so blessed, and I feel God is adding so much to me.
Mimi binafsi nimebarikiwa sana na nilipata nafasi ya kukaa na kuhudumiwa, nikaona Mungu anaongeza kitu kwenye maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And of course, apart from the awesome hospitality, I'm blessed. You can even see the change.
Pamoja na ukarimu wote mliotutendea, mnaweza mkaona tofauti jamani, eh?
But when I came, I had the six-pack.
Sasa alipokuja alikuwa na six pack. Sasa hivi hey, hakuna kitu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
John chapter 15, that's where we are today.
Yohana sura 16 ndipo tulipo leo.
And I'll continue reading where I stopped. I'm going to read verse 7.
Na nitasoma mstari ule wa 7.
Jesus continued.
Yohana sura ya 15.
So Jesus is speaking to his disciples.
Yesu anaongea na wanafunzi wake.
He says, but if you remain in me and my words remain in you, you may ask for anything you want and it will be granted.
Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Then verse 8, when you produce much fruit, when you produce much fruit, you are my true disciples. This brings great glory to my Father.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Now, to understand what the Lord Jesus is beginning to talk about here
Ili tuweze kuelewa nini Yesu anataka kuelezea hapa,
is to understand a few chapters before this.
ni kuelewa sura zilizotangulia.
In chapter 13,
Sura ya 13,
it opens by beginning to talk about the Lord knew the hour to depart had arrived.
sura ya 13 inaelezea kwamba Bwana alifahamu kwamba saa ya yeye kuondoka ndio imefika.
So you know what people are like when they know they are about to leave.
Unajua vile watu wanafananaje wanapokaribia kuondoka.
The very next thing you notice in that chapter
Katika kitu pekee ambacho utakigundua kwenye hii sura
is that Jesus begins to do some strange things.
kwamba Yesu alianza kuwa na tabia ambayo haieleweki eleweki.
The first thing he does,
Kitu cha kwanza alichofanya,
because he's vexed in his spirit, he knows the hour to depart has come.
kwa sababu ndani ya moyo wake alijua kwamba saa yake ya
They were just having a meal.
Biblia inasema walikuwa chakulani, lakini akaamua, akachukua taulo, akajifunga kiunoni, akakaa chini, akaanza kuwaosha miguu.
But he decided, he takes a towel, wraps it around his waist, kneels down, and he begins to wash his disciples' feet. He has never done this.
Hakuwahi kufanya jambo hilo.
Are you following me?
Mnanielewa eh?
I want you to notice what's happening to our Lord Jesus.
Nataka uelewe nini kilikuwa kinatokea kwa Yesu.
He knows the hour is near.
Alijua saa imekaribia.
There is some urgency in him.
Kuna vitu vinachemka huku ndani yake.
But dare I say there is also some irritation in him.
Kuna vitu vinamkereketa huku ndani.
He sounds a bit sharp.
Alikuwa anaonekana kama anaongea kwa ukali fulani.
So he looked at Peter and he says, if I can't wash your feet, you are not part of me.
Akamwangalia Petro. Akamwambia, nisipokuosha hiyo miguu yako huna sehemu kwangu.
That is the only way to get Peter to agree.
Hiyo ilikuwa ndio namna pekee ya kumfanya Petro akubaliane naye.
But did you notice even after that, Peter did not still just agree?
Unaweza ukagundua kwamba hata baada ya yeye kuoshwa miguu alikuwa bado hajakubaliana.
He became sarcastic.
Akawa haeleweki na yeye.
He said to Jesus, if you're going to wash my feet, then wash my hands, wash my entire body.
Akamwambia Yesu, basi kama ni hivyo, kama unataka unioshe miguu, nioshe na kichwa na mikono na mwili wote.
That's Peter for you.
Huyo ni Petro kwa hiyo.
You see what's happening there?
Unaona kinachotokea hapa?
But by Peter pestering and kept pestering Jesus, the real truth came out.
Lakini maswali na kiherehere cha Peter ndicho kilichofanya watu wajue nini kinaendelea.
Because the Lord could not hold it anymore, what was bothering him.
Kwa sababu Yesu sasa hakuweza kujizuia kusema kile kilichokuwa ndani yake.
So he said to Peter and the rest of them, those that are clean do not need anybody to wash their entire body.
Akamwambia Petro na watu wengine wote kwamba wale ambao wameshaoga hawahitaji kuoga tena,
They just need their feet washing.
wanahitaji tu kuosha miguu.
And then he adds this one in.
Na akamuuliza swali,
There's something happening in my Lord's heart. He says, but not all of you are clean anyway.
akawaambia wenzake, kuna kitu kinatendeka kwa Bwana wetu, lakini sijui nyinyi kama mnaelewa.
Huh? What did he just say? He just says, not all of you are clean.
Aliwaambia, sio nyinyi mliopo hapa wote, sio wote mko safi.
Now, 3 times in that chapter, he keeps saying, somebody here
Mara tatu kwenye sura hiyo anaendelea kusema mtu mmoja kati yenu atanisaliti.
is going to betray me. The Lord was, his heart was troubled.
Bwana alikuwa, moyo wake ulikuwa unafadhaika.
It says in chapter 13, his heart was troubled.
Sura ile ya 13 akasema moyo wangu umefadhaika, kwa sababu alijua kuna mmoja wao angemsaliti.
He knows one of them is going to disturb him. In fact, as we continue the discussion,
Tunapoendelea na hii majadiliano,
he eventually, John leans in.
John Lindsay,
John the disciple, he leans into Jesus
Yohana akamsikiliza Yesu.
and said, which one?
Okay. Kumbe alimwegemea Yesu akamnong'oneza.
And Jesus could not hold this back.
Na sasa Yesu hakuweza kuficha tena.
He says, watch, the one when I dip the bread or the morsel into the soup and give to him, that is the one.
Akasema sasa wewe angalia tu kwa makini
Understand this. The rest of the disciples did not understand what that meant.
Elewa hivi kwamba wanafunzi wote walikuwa ni kwamba hawamefungwa, hawakuelewa chochote.
That's what John writes.
Hicho ndicho alichoandika Yohana.
So John understood
Kwa hiyo Yohana alielewa
what was going on.
kilichokuwa kinaendelea.
The rest of the disciples, they thought, oh, he's asking him to go and buy some food for Passover or something like that.
Wengine walielewa labda ndio maandalizi yenyewe ya sikukuu, labda anamtuma akanunue na nini na nini na nini.
But I believe because John was told, the one I give the bread to is the one, he had an understanding of what is actually beginning to go on.
Mimi naamini kabisa kwamba Yohana alielewa nini kinaendelea, kwa sababu alinong'onezwa kwamba yule nitakayempa mkate ndiye atakayenisaliti.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Now let's come back to what I really want to talk about today.
Ngoja nirudi pale nilichokuwa nataka nikiongelee.
So this is the background. The disciples are shaken a little bit. One of them is going to betray and they don't know who.
Wanafunzi hawaelewi kitu hapa, wanaogopa kwamba kuna mmoja ataenda kumsaliti na hawaelewi ni nani.
To make it worse, the Lord Jesus begins to say, I am about to go.
Kuifanya iwe mbaya zaidi, Yesu mwenyewe anasema mimi karibia nitaondoka.
So their hearts are beginning now to be even more disturbed. Number one, you are saying one of us is going to betray. Number two, you are saying you are about to go.
Sasa mara ya kwanza amesema kuna mtu atakusaliti, na sasa unatuambia utaondoka.
You see what's going on in the group?
Unaona kitu gani kinaendelea kwenye ile kundi?
That's what's going on in the group. So when we go to chapter 14, he opens by looking and addressing the issue that is going on.
Sura ya 14 utaona kwamba anaifunua kabisa ile kitu ambacho kinaenda kutokea.
He says, don't let your hearts be troubled, guys.
Anasema jamani, msifadhaike,
Yes, I am going to the Father, but where I am going, I'm going to prepare a place for you.
ninaenda kwa Baba yangu, naenda kuwaandalia makao,
Because he notices their hearts are beginning to be troubled.
kwa sababu aligundua kwamba mioyo yao inaanza kufadhaika.
Because my question is, why are their hearts beginning to be troubled?
Swali langu ni kwa nini mioyo yao ilianza kufadhaika?
I believe their joy has just been disturbed.
Ni kwa sababu furaha yao imeharibiwa.
I'm not guessing, because later on he says to them, I am saying these things so that your joy may be complete. These are people that have left their boats, their fishing industry.
Ni watu ambao wameacha mashua zao na walikuwa wanafanya biashara ya uvuvi.
These are people that have, those that were married have sacrificed and they have left their families.
Kuna baadhi yao walikuwa wameoa na wameacha familia zao.
Some of them, their fathers are saying to them, what are you doing with that single young man going about from town to town? You're wasting your life.
Wengine wanagombana na wazazi wao wakiwaambia, nyie mnamfuata huyo mtu ambaye anazurura tu mjini.
But they put all their hope in Jesus.
Lakini waliweka tumaini lao kwa Yesu.
The tax collectors have left their job.
Mtoza ushuru ameshaacha kazi yake.
Everything they have put in Jesus.
Kila kitu wamekileta kwa Yesu.
And then he starts to talk about leaving.
Na sasa anaongelea habari ya kuondoka.
What about us?
Tuende wapi sasa sisi ukiondoka?
What is the fruit of our labor here?
Sasa matunda ya kazi yetu iko wapi?
We've been to Samaria with you,
Tumeenda Samaria pamoja, Yeriko tulikuwa wote,
to Jericho with you. We've been insulted with you.
tumetukanwa pamoja na wewe.
The Pharisees don't like us because of you.
Mafarisayo wanatuchukia kwa ajili yako.
And you are leaving.
Sasa unaondoka.
You see what the trouble is?
Unaona hii shida ilikuwa wapi?
They are looking at their labor.
Wameangalia kazi yao,
What is the fruit of our labor going to be?
matunda ya kazi yetu ilikuwa wapi?
And he begins to look at their issue.
Na akaanza kuiangalia ishu yao.
So he settles them in chapter 14.
Sura 14 akawatuliza,
He introduces the Holy Spirit.
akawatambulisha Roho Mtakatifu,
He says, I'm not leaving you like the way people leave people.
akawaambia sitawaacha kama vile watu wanavyowaacha watu wao.
The way I am leaving you is different. I am giving you peace.
Mimi nitakapoondoka ni tofauti, ninawaachia amani.
He looks at them.
Akawaangalia,
Still, that's not enough.
akaona bado haijatosha,
He still says to them, the Holy Spirit will come and he will show you even things to come. You will have another friend like me.
akawaambia nitawaletea msaidizi, hata hivyo atawaonyesha hata mambo yajayo.
The fruits that they are seeking in their life.
Tunda ambalo au matunda wanayoyatafuta kwenye maisha yao.
And he begins to say to them, even though I am leaving, there is a way you can remain in me.
Akaanza kuambia, pamoja na kwamba naondoka, kuna namna mtaweza kubaki ndani yangu.
And he said to them, if you can just still remain in me.
Akawaambia mkiendelea kukaa ndani yangu.
You see, he had said some big things to them.
Alikuwa amesema vitu vikubwa sana kwao, kwa sababu aliwaambia tumeacha familia zetu, tumeacha wazazi wetu, tumeacha na nyumba zetu ili tukufuate wewe.
Because they had said to him, we have left our families, we have left our fathers, we have left our houses to follow you. I promise you, no one who leaves anything for my sake and for the sake of the gospel
Ninawahakikishia kwamba hakuna atakaye nifuata mimi na kuacha kila kitu kwa sababu ya Injili,
will fail to receive, let me paraphrase, the fruit of their labor.
kwamba atashindwa kupokea mara mia matunda ya kazi yao.
Now you see what he begins to show them.
Naona sasa anachoanza kuwaonyesha,
Do not worry that I'm about to go.
msiogope kwa kuwa naondoka,
You can still bear fruit.
bado mtaendelea kuzaa matunda, kwa sababu maneno ninayosema nanyi
Has cleansed you.
yamewasafisha.
Let's understand what that means. You see, from the beginning in Genesis chapter 1,
Tuelewe hii inamaanisha nini kuanzia Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili.
chapter 2, when God creates man,
Mungu alipomuumba mtu,
verse 26 of chapter 1,
mstari wa 26 sura ya kwanza ya Mwanzo,
he begins to, as you go down, he begins to declare the blessing and the purpose of man in the garden.
alianza kutangaza baraka na kusudi la mwanadamu juu ya nchi, wakazae matunda, wakaongezeke na wakaijaze
Multiply and fill the earth.
Pamoja.
As long as they were connected to God, this was their mission.
Ili mradi tu walikuwa wameunganishwa na Mungu, hii ndio ilikuwa kazi yao.
But we all know there was the fall and there was sin that entered the world.
Na sisi wote tunafahamu kwamba kulikuwa na anguko na dhambi iliingia ulimwenguni.
So yes, Adam and Eve multiplied
Ni kweli kabisa Adamu na Eva waliongezeka na wakajazajaza dunia
and they replicated on the earth. But by the time Jesus is coming,
mpaka wakati Yesu anakuja,
the earth is filled with people who do not carry the presence of God the way God intended it.
dunia ilikuwa sasa imejaa na watu ambao hawawezi kubeba uwepo wa Mungu.
Listen, God's way of taking over any territory is to raise a person and make them produce fruit that covers the place.
Namna ya Mungu ya kuongeza mahali ni kumpata mtu na kumsababisha mtu azae matunda kwenye ile himaya yake.
And this is the way the Father works.
Hivi ndivyo Baba anavyofanya kazi.
He wanted his presence to cover the earth.
Alitaka uwepo wake uijaze dunia.
So he said to Adam and Eve, multiply, fill the earth, take over, cover it, because everywhere they go, they will bring the presence of God.
Akamwambia Adamu na Eva, ongezekeni, jazeni nchi, mtawale. Akimaanisha kwamba kila mahali watakapoenda wangebeba uwepo wa Mungu.
So when they sinned, the earth was full of people,
Kwa hiyo walipotenda dhambi, watu walikuwa wamejaa duniani, lakini walikuwa hawajajawa na Mungu.
but not full of God. So when Jesus comes and he says to the disciples, the words I have been speaking to you have cleansed you,
Kwa hiyo Yesu alipokuja na akawaambia wanafunzi wake kwamba maneno ninayowaambia ninyi, alikuwa anamaanisha nini?
what he begins to mean, you have finally connected to the vine again.
Kwamba sasa mmejiunganisha na mzabibu tena.
The life of God is flowing through you again.
Kwa hiyo uzima wa Mungu unatiririka kuajilia tena.
Are you with me?
Amen.
So now when you bear fruit,
Kwa hiyo sasa unapozaa matunda,
the Father will continue to multiply his presence in the earth.
Mungu ataendelea kuzidisha uwepo wake duniani.
In the Word of God.
Kwa hiyo mara zote unakaa na kukaa kwenye neno la Mungu.
It's when Philip decides he's going to go to Samaria.
Ni mpaka Filipo alipoamua kwamba anaenda Samaria.
That's how the Lord takes over territories.
Hivyo ndivyo Mungu anavyochukua utawala.
Now, Philip is even worse. He didn't decide to go to Samaria. He was chased out of Jerusalem. He was a refugee in Samaria,
Sio kwamba tu aliamua kwenda Samaria, kumbe alifukuzwa Yerusalemu. Kwa hiyo kule Samaria alikuwa mkimbizi.
running away from persecution.
Alikuwa anakimbia mateso.
But he arrives in Samaria because he is now connected to the true vine.
Lakini alipofika Samaria, kwa sababu sasa alikuwa amejiunganisha na mzabibu wa kweli, alianza kuzaa matunda.
He has to bear fruit. You see, sometimes we spend so much time trying to explain what is fruit, what is fruit. Just watch what is happening.
Mara nyingi tunajaribu kuelezea matunda, matunda, matunda. Wewe angalia nini kinatokea.
Because the man arrives
Kwa hiyo mtu huyu alifika
and the gospel is preached.
na injili ikaanza kuhubiriwa.
The people are delivered, set free
Watu wanawekwa huru, wanakombolewa.
from this witch, demonic possessed witch that had possessed the entire place.
Wanakombolewa kutoka kwa yule mchawi aliyekuwa anawaonea.
And Philip begins by bearing fruit, he takes over territory.
Na Filipo akaanza kuzaa matunda na kuchukua himaya.
God's way of taking over in your company is to bear fruit.
Si njia pekee ya kuzaa matunda kwenye kampuni yako
Is when you begin to bear fruit.
ni pale unapoanza kuzaa matunda.
In the city, same thing.
Hata ukiwa kwenye mji wako,
You see, if believers can begin to understand what he is saying
kama waamini wataanza kuelewa nini anachosema kwa wanafunzi wake,
to his disciples, God's method number one for taking over anywhere
njia pekee ya Mungu kuchukua himaya moja baada ya nyingine,
is when believers understand he is in you, so you may bear fruit.
mpaka waumini waelewe kwamba yuko ndani yao na wanaweza kuzaa matunda.
Come on, say, I will bear fruit. Come on, say it.
Sema nitazaa matunda.
That's what's happening.
Hichi ndicho kinachotokea.
Remain in me.
Kaeni ndani yangu.
I know I am leaving and your hearts are sad.
Ninajua ninaenda na mioyo yenu imefadhaika, lakini nawahakikishieni,
But I promise you this one thing. Remain in me.
Going to happen in your life.
Vitawatokea kwenye maisha yenu.
What does that mean?
Hii inamaanisha nini?
I know the number one thing we think about when we talk fruit, most of the time, we think about character.
Mara nyingi tunapoongelea tunda tunawaza tabia.
That's all right.
Ni sawa.
Because that is part of bearing fruit.
Hiyo pia ni sehemu ya kuzaa matunda.
You see, in the book of Galatians, the Apostle Paul picks on this revelation and he begins to explain it even more.
Katika kitabu cha Wagalatia Mtume Paulo alielezea kidogo na akapanua panua.
He explains the fruit of love and how it begins to operate in a person.
Alielezea tunda la upendo jinsi linavyoanza kufanya kazi kwa mtu.
How it brings peace and it brings joy and it brings kindness and it brings faithfulness and patience.
Namna inayoleta amani, inayoleta furaha na kuleta utulivu,
The fruit of love brings all these things in a person.
na tunda la upendo linaleta vitu vyote hivi.
And then I'm interested in what he says at the end.
Navutiwa na kile alichosema mwisho.
He says, against such there is no law.
Akasema katika hayo yote hakuna sheria.
A person that begins to bear fruit has no limitation.
Mtu anayeanza kuzaa matunda hana kizuizi.
You see, the companies of this world, some of us are crying for promotion every day. Promotion, promotion.
Makampuni ya ulimwengu huu, wengi wetu tunalilia kupandishwa cheo.
Begin to bear fruit.
Anza kuzaa matunda.
There is no law against you.
Hakuna sheria ya kupandishwa cheo ukizaa matunda.
Begin to bear fruit and see the transformation of your marriage.
Anza kuzaa matunda na uone mabadiliko kwenye ndoa yako.
Begin to bear fruit and see the transformation of your business.
Anza kuzaa matunda na uone mabadiliko kwenye biashara yako.
Who is going to fire you for kindness?
Nani ataenda kukufukuza kazi kwa ukarimu?
Who will fire you for patience?
Nani atakufukuza kazi alafu wewe ni mvumilivu?
Who will fire you?
Wewe ni mwaminifu, nani atakufukuza kazi?
This kind of stuff can grow your business.
Hivi vitu
Are you with me?
vinaweza vikakuza biashara yako.
It can grow your business. This kind of stuff.
Vinakuza biashara yako hivi vitu.
You see, the problem we have is sometimes we take our Christianity, put it there, and then we say business is business. No, the fruit of the Spirit.
Tatizo letu tunachukua biashara ya Ukristo tunaweka pale, alafu tunasema biashara ni biashara.
But the fruit of the Spirit
Kwa hiyo tunda la Roho ndani ya biashara linabadilisha biashara.
in a business transforms the business. Are you with me?
Tuko pamoja?
Are you with me?
Tuko pamoja?
The next meaning around fruit is the power of God will manifest in your life.
Faida nyingine kuhusu tunda ni kwamba nguvu za Mungu zitadhihirishwa kwa uwepo wa Mungu.
When he is saying you will produce fruit, he means not only will you produce a good character, but you will see the power of the life of God working through your life.
Hivi anaposema kwamba mtazaa matunda, sio matunda tu peke yake, bali mtaona nguvu ya Mungu ikifanya kazi katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, you have been saved for a long time.
Umeokoka muda mrefu ndugu yangu.
It is not right for you not to live a life that God intended.
Sio sahihi wewe kuishi maisha ambayo Mungu hajakukusudia. Ulikuwa ndani ya Yesu Kristo.
You see, sometimes I go before God and I ask.
Mara nyingine mimi huwa naenda mbele za Mungu namuuliza.
I said, Jesus, is this the same Holy Spirit you had?
Namwambia Yesu, hivi kweli huyu Roho Mtakatifu uliye naye ndio yule yule uliokuwa naye?
That means I'm feeling a little bit like,
Sasa hapo ujue nimekwama mahali.
my heart is like,
Ujue hapo amekwama mahali.
I said, Lord Jesus, is this the same Holy Spirit? Are you sure?
Namwambia Yesu, hivi una uhakika huyu Roho Mtakatifu niliye naye ulikuwa naye wewe?
Because I'm trying to encourage myself.
Kwa sababu najaribu kujitia moyo.
Because I know the answer to that.
Lakini kwa sababu najua hilo jibu kwamba alitupa huyo roho wake.
He took of his spirit. The same one mentioned in Genesis chapter 1 who was hovering over the waters. The same one.
Anasema roho yule yule aliyekuwa katika kitabu cha Mwanzo,
He has been there all the time.
kwamba ndio huyo huyo alikuwepo tangu kale.
And he made him available to you.
Mungu itiririke kutoka ndani yako.
You've got to see that fruit. You've got to see that fruit.
Ni lazima uone hilo tunda.
You've got to produce that fruit within.
Lazima uzae hayo matunda
Just because he is in you.
kwa sababu yuko ndani yako.
Are you with me?
Tuko pamoja.
Are you with me?
Tuko pamoja.
If they were worried about their impact in society,
Kama walikuwa wana wasiwasi kwamba watafikiaje jamii,
when Jesus is saying you will bear fruit,
wakati Yesu alipowaambia mtazaa matunda,
he is saying the same thing he said in Acts chapter 1 when he said, you will be my witnesses.
Akasema katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza kwamba mtakuwa mashahidi wangu
In Jerusalem, Judea, and Samaria, and just put it this way, wherever you go, wherever you go.
kuanzia Yerusalemu, Yudea mpaka mwisho ya nchi.
So not only are you going to have good character, not only are you going to have the power of the Creator within you,
Sio kwamba utakuwa na tabia njema na tabia ya Roho Mtakatifu au uwepo wa Mungu,
but you will also have an impact on society wherever you are.
pia utakuwa na matokeo makubwa katika jamii inayokuzunguka.
That is called bearing fruit.
Hiyo ndio inaitwa kuzaa matunda.
And we have to go back to what?
Sasa unaondoka ili sisi turudi wapi?
And Jesus addresses it.
Na Yesu akawaambia,
If you continue reading, he says, you did not choose me.
ukiendelea kusoma utakuta na mstari unasema hamkunichagua ninyi.
This is the most powerful sermon Jesus preached to his own disciples.
Sasa hii ilikuwa ni mahubiri ya nguvu sana aliwahubiria wanafunzi wake, kwa sababu walikuwa wana mashaka na sasa ilibidi awahubirie.
Because they are troubled, and he's addressing something. Yes, and he's saying to them, you did not choose me.
Akawaambia, nyinyi bwana wala hamkunichagua.
Who are you, Peter, to tell me that your life is going to amount to nothing?
Wewe ni nani Petro kuniambia mimi kwamba maisha yako yataharibika?
Are you trying to say when I chose you,
Sasa unataka kuniambia nilipokuchagua nilikosea au nitakudharau?
I am going to abuse you? Do you think this is your choice, Peter?
Hivi Petro, unafikiri kweli ulinichagua?
I know what I'm doing.
Ninajua ninachokifanya.
When I chose you,
Nilipokuchagua
I called you to bear fruit,
nilikuita ili uzae matunda,
and it will last.
na hayo matunda yatadumu.
That's why these men are irreplaceable.
Ndio maana hao watu hawana mbadala, hawana mbadala hao watu.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Now let's practicalize this.
Sasa ngoja tuitendee kazi.
How does he suggest or does he say they should remain in him?
Ni namna gani aliwaambia wabaki ndani yake?
How can they ensure they are bearing fruit?
Aliwahakikishia vipi kuhusu kuzaa matunda?
He said, my word
Akawaambia neno langu lazima likae ndani yenu.
must remain in you. Now, I'm very interested in the word he uses for the word there.
Ninahamasika hapa na neno alilolitumia neno hapa.
So for us, for those of you that study, you know he uses the word the rhema, rhemata. What he is saying,
Haikuwa hivi. Alichokuwa anamaanisha hapa ni nini?
actually one translation gets this right.
Sasa kuna tafsiri moja ambayo ilipatia
If my voice remains in you,
kwamba sauti yangu ikibaki ndani yenu,
if my living voice remains in you,
kama sauti yangu iliyo hai ikikaa ndani yenu au ikibaki ndani yenu, ina maana, kwa sababu alikuwa na wasiwasi anaondoka.
it makes sense. It makes sense. Because they are worried he's leaving. Remember what Peter had said.
Kumbuka Petro amesema nini?
Where can we go?
Tuende wapi?
You have the word of life.
Wewe una maneno ya uzima, tunakufuata.
We follow you. Remember what Jesus himself said in chapter 10 of John.
Kumbuka Yesu mwenyewe alivyosema katika kitabu cha Yohana sura ya 10 kwamba kondoo zangu wanajua sauti yangu na sauti nyingine hawezi kuifuata.
My sheep know my voice, and another one they will not follow. That's the way he leads his people, by his voice.
Hivi ndivyo namna anavyoongoza watu wake kwa sauti yake.
So when he says to his disciples, my voice should remain in you.
Alipowaambia wanafunzi wake, sauti yangu lazima ibaki ndani yenu,
It's comforting for them.
alikuwa anawafariji.
There is a way of staying in him,
Kuna namna ya kukaa ndani yake,
and this is by his voice remaining in me.
na hii ni kwa sauti yake kubaki ndani yako,
His sayings remaining in me.
maneno yake yabaki ndani yako.
Are you with me?
Tuko pamoja.
Isaiah prophesied, he says, in those days, you will hear a voice say to you, turn to the left.
Isaya akatabiri, alijua vizuri, akasema mtasikia sauti ikiwaambia geuka nyuma yangu.
This is the way, walk in it.
Hii ndio namna anavyofanya.
These are the days.
Hizi ndio siku.
Let's explain the voice as we finish.
Ngoja tuelezee sauti tunapomalizia.
When Jesus says, my voice,
Yesu aliposema sauti yangu, kwamba kondoo wangu wanaijua sauti yangu,
my sheep know my voice, it is not just what he's saying on the mouth. The voice of God is more than his words.
sauti ya Mungu ni zaidi ya maneno yake.
It is like a married couple.
Ni kama watu waliooana.
You can hear the voice of your wife
Unaweza ukasikia sauti ya mke wako katikati ya kundi kubwa la watu
in a crowded place without her saying anything.
bila yeye kusema chochote.
Sometimes she's not even there.
Ameongezea kwamba mke wake anaweza asiwepo hapo, lakini akiwa mahali anasikia sauti yake, wewe unafanya nini hapo?
You see, God's voice,
Sauti ya Mungu
don't reduce it to just what he is saying
haipunguzi kile anachokisema kwa kutamka,
verbally. It's everything he is doing.
ni kila kitu anachokifanya.
If you understand this, then as you read the word of God, you will hear more of God.
Ukielewa hivi sasa, unapoanza kusoma neno la Mungu utasikia zaidi.
His voice is in everything he is doing.
Sauti yake iko kwenye kila kitu anachokifanya.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Everything he is doing.
Kila kitu anachokifanya.
And that's why this only comes by beginning to learn to remain in him.
Na hii sasa ndio maana inakuja kwamba baki ndani yake.
Because it's a product of intimacy.
Ni kwa sababu ni tunda la kuwa na uhusiano wa karibu mno.
So a Christian comes and says, "Pastor, Pastor,
Mkristo anakuja anasema, mchungaji, mchungaji, mimi sisikii sauti ya Mungu.
I can't hear God's voice. You just revealed to me you have no prayer life.
Umetufunulia kwamba tuwe na maisha
You don't worship God properly in your house.
uombi au muabudu Mungu nyumbani mwako vizuri,
And your fellowship with his word is weak."
na uhusiano au ushirika na Mungu ni dhaifu.
You see, there is an end product to why we do these disciplines.
Na tokeo la mwisho ni hiki, linakuwa nini tunapofanya hivi vitu?
So these disciplines of prayer, of fasting, of reading the word, of worship, there is an end product to it.
Sasa hii nidhamu ya kuomba, ya kusoma neno, ya kumsikiliza Mungu, kuna matokeo pale mwisho.
The end product is intimacy with God.
Na matokeo ya mwisho pale ni ushirika wa karibu sana na Mungu.
And he said, "My sheep know my voice."
Na akasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu.
You get to know his voice
Lazima ujue sauti yake
through these disciplines. Are you with me?
kupitia hivi vitu ambavyo tumevitaja kwa nidhamu.
Let me break it down a little bit further.
Ngoja nivunje vunje kidogo.
You are spirit, soul, and body. We all know that.
Wewe ni mwili, nafsi na roho, tuko pamoja.
So as we are sat here, our bodies are sat here.
Tulipokaa hapa, miili yetu imekaa hapa.
If you take your body and go on the road there,
Ukichukua mwili wako ukaenda barabarani kule,
you might not hear me.
unaweza usinisikie hapa.
So your body has to be brought in the place of prayer. Are you with me?
Kwa hiyo mwili wako lazima uletwe katika sehemu ya maombi. Tuko pamoja?
Hearing God's voice involves everything: your spirit, your soul, and your body.
Ili usikie sauti ya Mungu inahusisha vitu vyote, mwili wako, nafsi yako na roho yako.
Hello?
Haleluya.
Hello? So you bring your body in a place of attention.
Haleluya. Kwa hiyo leta mwili wako mahali panapohusika.
If I was giving advice, I would just say, take care of your body because it's important. If you don't take care of your body, it is hard to hear God.
Sasa ninaweza nikakwambia kwamba tunza huo mwili wako, kwa sababu usipoutunza huo mwili wako itakuwa ngumu wewe kumsikia Mungu.
When you are sick, it's not the best time to hear God.
Sasa unapokuwa unaumwa au una udhaifu, huwezi kumsikia Mungu. Si kweli jamani? Utasikia tu unakufa.
We teach people,
Tunawafundisha watu, wanafunzi,
students, eat well in the morning, go to bed at a good time.
kula vizuri asubuhi, nenda ukalale mapema wakati wake,
Because if your body feels okay,
kwa sababu mwili wako ukijisikia vizuri
you will be more alert in class.
utakuwa na utulivu kanisani, darasani.
It is the same with God.
Ni hivyo hivyo kwa Mungu.
Who do you think designed the body?
Wewe unafikiri nani aliuunda huyo Mungu, huo mwili?
Your soul.
Nafsi yako.
If you're going to hear the voice of God,
Kama utaenda kusikia sauti ya Mungu, lazima utunze nafsi yako.
you need to take care of your soul. This is why reading the Word of God becomes important.
Hii ndio maana kusoma neno la Mungu inakuwa ni jambo la muhimu,
Because with your mind, you read and understand things.
kwa sababu kwa ufahamu wako ndio unasoma na kulielewa neno.
Are you with me?
Tuko pamoja?
If there is nothing Your soul, the voice of God disappears from your life.
Kama hakuna kitu chochote kwenye nafsi yako, neno la Mungu linapotea kwenye maisha yako.
There is a time the children of Israel were saying to Moses,
Kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanamwambia Musa,
Moses, we are tired. You are the only one who listens to God in this place.
wakamwambia Musa, wewe Musa, sisi tumechoka na wewe kwa sababu wewe peke yako unamsikia Mungu, na sisi pia tuna mwili, ni watu, na Mungu anaweza akasema na sisi.
We are people. We are also people. You know, God can speak to us too. And God said, is it so?
Na Mungu akasema, kumbe ni hivyo tu.
And God did come down
Wewe Mungu akaja chini
and he did speak to them.
na akazungumza nao,
But all they thought they heard was thunder.
na kitu cha pekee walichosikia ilikuwa ni radi.
If the word of God is not within your soul,
Kama neno la Mungu alipo kwenye nafsi yako,
God can turn up in your bedroom
Mungu anaweza akajitokeza chumbani kwako na akasema na wewe,
and speak to you, and you will think there was lightning last night.
na ukafikiri kulikuwa na maburuguru usiku.
Listen, if your soul is sharp and alert, full of the word of God,
Kama nafsi yako ni iko sharp na imejaa neno la Mungu,
a bee can fly here. A bee, a bee, a bee.
nyuki anaweza akapaa hapa na ukamsikia Mungu.
And you can hear God. A car can pass and you can hear God say something.
Gari inaweza ikapita na ukamsikia Mungu katika hiyo.
It is important what's happening in your soul.
Ni muhimu sana kile kinachotokea kwenye nafsi yako.
That's why we need to teach believers to begin to understand your soul should not be taken over by your emotions all the time.
Kwa hiyo lazima tuwafundishe Wakristo kwamba nafsi yako isibebwe na hisia wa kila wakati.
Why do you think anger and all this bitterness stuff is really dangerous for you?
Kwa nini unafikiri kwamba hasira na uchungu ni hatari sana kwako?
You cannot hear God.
Huwezi kumsikia Mungu.
Ask the big prophet Elijah
Muulize nabii mkubwa aitwaye Eliya
when he was threatened by Jezebel.
alipotishiwa na Yezebeli,
No, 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 not Jezebel. Yes, Jezebel. And he was running away,
akaanza kukimbia akiwa ameogopa.
terrified. The man who had God and shut the heavens and then he opened the heavens could not hear God because his soul was full of fear
Mtu ambaye alikuwa anamsikia Mungu na akatikisa mbingu, akafungua mbingu. Sasa hamsikii Mungu kwa sababu nafsi yake ilijawa na hofu na ikajaa hasira kinyume na Mungu.
mixed with anger against God. And so he couldn't hear God.
Kwa hiyo hawezi tena kumsikia Mungu.
You see, this is the power of emotion in your soul.
Sasa hii ni nguvu ya hisia kwenye nafsi,
Because emotion can rise like, phew.
kwa sababu hisia inaweza ikainuka mara moja.
This is how he went from hearing God within the same day, phew, he cannot hear God.
Hivi ndivyo Eliya alipomsikia Mungu asubuhi, alafu baadaye hisia zikambeba hakumsikia tena.
So your soul, bless the Lord, oh my soul, and
Kwa hiyo nafsi yako, bless the Lord of msifu Bwana ye nafsi yangu, libariki jina lake takatifu.
worship his holy name. I'm going to fill my soul with the word of God.
Nitaenda kujaza nafsi yangu na neno la Mungu.
I'm going to renew my mind by the reading of the word of God.
Nitaenda kuuisha nafsi yangu kwa kusoma neno la Mungu.
Because you pack your soul with the word of God,
Kwa sababu ukijaza nafsi yako na neno la Mungu,
all of a sudden it's like you have network for the voice of God.
mara moja unakuwa kama umeunganishwa na sauti ya Mungu.
You can easily pick up what God is doing in different places.
Ni kama vile umeinua mnara, unaweza kuchukua mawimbi yananasa vizuri.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Are you with me?
Tuko pamoja.
You're going to take care of your body. You're going to take care of your soul.
Kwa hiyo tunza mwili wako, tunza nafsi yako.
And then Jesus did what he did with your spirit.
Kwa hiyo Yesu atafanya kile alichofanya na roho yako.
It's amazing when he said to Nicodemus, you must be born again.
Ilikuwa ya kushangaza kweli alipomwambia Nikodemo, lazima uzaliwe mara ya pili.
And when Nicodemus was trying to figure this out, Jesus explains. He says, what is flesh gives birth to flesh.
Wakati Nikodemo anaendelea kushangaa na akamwambia kilichozaliwa na mwili kinazaliwa na mwili, na roho huzaa roho.
What spirit gives birth to spirit. Are you with me?
Tuko pamoja?
Spirit gives birth to spirit.
Roho huzaa roho,
I'm going to mess your mind a little bit. Spirit gives birth to spirit.
roho inazaa roho,
So spirit gives birth.
roho inazaa.
The Holy Spirit continues
Roho Mtakatifu anaendelea
to impact your spirit.
kuiambukiza roho yako,
He gives.
anatoa,
He continues to continue to continue to impact your spirit.
anaendelea, anaendelea, Endelea na kuendelea
For the rest of your life.
mpaka maisha yako yote.
You see, don't see this picture of the Holy Spirit came
Huwezi kuona hii
and he gave birth to your spirit
picha eti Roho Mtakatifu anakuja anazaa roho yako alafu anaondoka.
and he went. No. He gives birth to spirit.
Roho Mtakatifu anazaa roho.
It's an everyday thing. It's a continuous thing.
Ni kitu kinachoendelea, inaendelea na kuendelea.
Present continuous. But trust me, you put your body in the right place. You get
Hii inamaanisha kwamba unatunza mwili wako,
your soul in the right place with the word of God.
unatunza nafsi yako kwa kuijaza neno la Mungu,
And the intimacy begins to continue. The Holy Spirit takes over.
na ule uhusiano wako na Mungu unakuwa timilifu na Roho Mtakatifu anachukua nafasi.
And when the Holy Spirit takes over, then you continue to walk according to what Jesus is.
Na sasa Roho Mtakatifu achukua nafasi.
How are we going to remain in him?
Tunawezaje kuzaa matunda?
It is by remaining in him, Jesus Christ.
Ni kwa kubaki ndani ya Yesu.
How are we going to remain in him?
Tunawezaje kubaki ndani yake?
By keeping his voice alive within us.
Ni kwa kuisikiliza na kuitunza sauti yake ndani yetu.
Are you with me?
Tuko pamoja?
And so we see the apostles. Let's begin to finish.
Sasa tunaona wanafunzi hapa, tumalizie.
They understood everything he had said
Wakaelewa kile alichokuwa anawaambia,
because we see their lives.
kwa sababu tunaona maisha yao
So we see them gather together in the book of Acts chapter 1.
na tunaona sasa wamekutana pamoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza,
And they begin to do the things I'm talking about.
na wakaanza kufanya yale mambo ambayo nimeongelea.
In Acts chapter 1, they obeyed Jesus.
Kitabu cha Matendo sura ya kwanza, walimtii Yesu, wakapanda gorofani,
They went to an upper room and they began to pray.
wakaanza kuomba.
Spiritual disciplines.
Hii ilikuwa ni nidhamu ya kiroho.
They began to read the word of God.
Wakaanza kusoma neno la Mungu,
And all of a sudden, their souls were beginning to understand who Jesus was.
na mara ghafla nafsi zao zikaanza kuelewa Yesu alikuwa anasema nini.
They have spent all this time with Jesus, but their soul is now beginning to open up to understand the scriptures. What has just happened?
Walikuwa wamekaa naye na wakumuelewa vizuri, sasa wameanza kumuelewa na nini kinaendelea kutokea.
And the final thing that begins to happen in that sequence, after their bodies are together in the upper room, they have put their place,
Sasa nini kinaenda kutokea baada ya kujitambua na wako gorofani,
and they are beginning to study what Jesus has actually said and done.
na wakaanza kutendea kazi kile Yesu alichofanya na kutendeka.
Then in chapter 2, verse 1, it says, suddenly the Holy Spirit joins the party.
Sura ya pili sasa tunaambiwa kwamba Roho Mtakatifu akashuka.
Now everybody else had wind.
Hivi kila mtu alisikia huo upepo,
They had confusion.
walikuwa na kuchanganyikiwa
And they thought they were drunk.
na wakafikiri kwamba wamelewa.
But when Peter stood up,
Lakini Petro aliposimama,
this is what he heard.
hichi ndicho alichosikia.
This is what was spoken by the prophet Joel.
Akasema hichi ndicho kilichosemwa na nabii Joel.
How did he hear that?
Alisikiaje hiyo?
They had spent some time studying.
Walichukua muda kusoma.
The soul was full
Kwa hiyo nafsi ilikuwa imejaa neno,
of the prophets.
maneno ya nabii.
So he could hear that voice very clearly.
Na sasa anaisikia ile sauti kwa uhalisi kabisa.
This is what was said by the prophet Joel.
Akasema hichi ndicho alichosema nabii Yoel.
And he began to bear fruit.
Na akaanza sasa kuzaa matunda.
Now we all know the rest is history, as they say.
Na sisi wote tunajua hii habari.
Because in that same day, 3,000 people
Na siku ile ile watu 3,000 waliletwa katika ufalme.
were brought in the kingdom. They were dealing with thousands like a joke.
Walikuwa wanakutana na kuwaleta maelfu kwa Yesu kama utani.
Problem of too much fruit.
Ni tatizo la kuwa na matunda mengi.
Too much fruit.
Tatizo la kuwa na matunda mengi.
Believers turning their homes into places of fruit.
Waumini wakibadilisha nyumba zao kuwa nyumba za kuzaa matunda.
I strongly believe this is what the Lord is doing.
Mimi ndani nashawishika kwa nguvu sana kwamba hiki ndicho Mungu anaenda kufanya.
The next phase we are in as the church,
Mahali ambapo tupo sasa kama kanisa,
it will be so hard to
Govern.
Inaweza ikawa ngumu sana kuichukulia.
Apostles will work and govern, but it will be quite hard to govern.
Mtume wangeweza kufanya hivyo, lakini kwetu inaweza ikawa ngumu,
Because believers are going to begin to bear fruit.
kwa sababu waumini wataanza kuzaa matunda.
Churches like this one
Kanisa kama hili hapa
shall begin to be a gathering of ministries.
inakuwa ni makusanyiko ya watumishi.
Are you with me?
Tuko pamoja?
A gathering of ministries.
Ni makusanyiko ya watumishi ya huduma mbalimbali,
Because Goody is bearing fruit and there is a ministry around his life.
kwa sababu huduma ya Gudi inazaa matunda na kuongezeka na huduma yake,
Because you are all bearing fruit and there is a ministries around your life.
kwa sababu sisi sote tutaanza kuwa na kila mtu na huduma yake na kukutana hapa kutiana moyo.
Somebody came to me back home where I live
Kuna mtu alinijia kule nyumbani nilipo
and said, Pastor, I don't know what God has called me to do.
akaniambia, Mungu, mchungaji, sijui Mungu ameniitia kufanya nini.
I said, do you have a house?
Nikamuuliza, una nyumba?
Good, okay. Do you have time on Saturday?
Una muda siku ya Jumamosi?
Good, okay. Invite people to your house.
Sawa.
I'll come and show you what God has called you to do.
Nikamwambia, alika watu nyumbani kwako, nitakuonyesha Mungu amekuitia nini.
Because
Kwa sababu
we think our houses are just for sleeping in.
tunafikiri kwamba nyumba zetu ni sehemu tu ya kulala.
Yes. That's our mistake.
God give me a house. He gives you a house. And you think it's just for sleeping in and for showing off?
Wewe unafikiri Mungu amekupa hiyo nyumba yako kwa ajili ya kulala tu na kuwaonyesha watu nimejenga nyumba nzuri.
My house
Nyumba yangu
is for raising people in the ways of God.
ni mahali pa kuonyesha watu njia za Mungu.
My house.
Nyumba yangu
You see, I discovered this and I'm no longer so much bothered. Well, you are an Englishman. You understand the rents in England for buildings.
mimi nimegundua hili na sasa hainipi shida. Wewe unaelewa namna ya kujenga nyumba kule Ulaya.
I'm not too bothered about rents for buildings now.
Mimi si sumbuki sana kuhusu kukodisha nyumba.
I simply say, how many people is it? 30. Yeah. Okay. Can we take 15, go to that house? 15, go to that house. The Lord will move.
Anasema kwamba hajali na kukodisha nyumba, anaangalia hapa kuna nyumba, kuna watu 15 hapa 30, unasema tunaunganisha pamoja na Mungu atatembea.
Why do we have houses? We are believers. Why? The next level we are reaching is going to be a problematic level for us who are leading, who are pastors, and because believers are going to start birthing ministries.
Tunakoelekea huko, waumini wataanza kuzaa matunda na kuanza kuwa na huduma zao wenyewe, kwa sababu ni wakati wa kuzaa matunda.
Because it is bearing fruit. You can't live in the same neighborhood for 20 years and you're not bearing any fruit.
Huwezi ukakaa mahali kwa miaka 20 alafu hujazaa matunda kwenye hiyo eneo, haikubaliki.
It is not acceptable. Are you with me?
Tuko pamoja?
How else does God cover Tanga? How else?
Mungu anawezaje sasa kuifikia Tanga yote?
You want him to raise stones.
Unataka ainue mawe?
If he can't use your house, how else is God going to cover Tanga?
Sasa kama hawezi hata kutumia nyumba yako, afanye namna gani?
Tell me. How else
Afanye kwa namna gani?
can all of Tanga fit in here?
Tanga yote inaweza kukutanika hapa?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
If you just take out your phone, the number of people on your phone book, if they all came,
Sasa ukichukua tu simu yako ukaangalia ile listi ya watu kwenye simu yako, ukiwaalika wote wakija.
you have more people in your pocket right now.
Sasa hivi kwenye simu yako na umeweka kwenye mfuko wako wengi kweli.
900.
What I'm saying is, let's rise up. I'm just going to pray.
Hebu tusimame.
Just focus on your character, because the power of God is going to manifest through you.
Wala usijali, nguvu za Mungu zitatembea tu wewe ukilala.
And your impact is also going to come with that.
Na wewe utaona matokeo makubwa sana.
Just remain in him.
Baki ndani yake.
This is why he said, my yoke is easy.
Ndio maana anasema nira yangu ni rahisi na mzigo wangu ni mwepesi.
My burden is light. Because most of us are fighting for the fruit when we are supposed to just remain in him.
Wengi wetu tunagombania matunda wakati tunatakiwa tubaki ndani yake.
And just stay in him. And we begin to see this flowing through our lives.
Na tukibaki ndani yake tunaweza kuona jinsi matunda yanaendelea kujitokeza.
Some of us here, within a short time,
Baadhi yetu hapa kwa muda mfupi sana
we're going to start seeing gatherings in our homes.
tutaanza kuona makusanyiko kwenye Zetu.
Now, don't you run off. You should understand governance. Stay under leaders. Stay under apostles. Stay under pastors.
Sasa ukiona watu wameshaanza kuja nyumbani kwako usikimbie.
Actually, I'm not start to move in your home,
Lazima uwe na kiongozi. Mungu anapoanza kufanya kazi kwenye nyumba yako
and people begin to gather in your home,
na watu wakianza kukusanyika kwenye nyumba yako,
understand what he is doing.
elewa kitu anachoenda kufanya
It is about you bearing fruit.
ni kwa ajili ya wewe kuzaa matunda
And it is about helping them to become people that bear fruit too.
na kuwafanya hao wanaokusanyika kuwa watu wanaozaa matunda.
It is about connecting them to Jesus.
Ni kama kuwaunganisha kwa Yesu.
Do people gather in your home?
Je, kuna watu wanakutana nyumbani kwako? Je, unakuwa na watu na walika wanakuja nyumbani kwako?
Come.
Njoo.
What? Intercessors?
Waombaji.
Huh? No? What? What do they do when they gather in your home?
Ni watu wa aina gani wakija nyumbani kwako mnafanya nini? They just do a service, they worship, do some little bit.
They fellowship together in the home. Okay, here is the key with what you're doing.
Sasa hii ndio ufunguo kile unachofanya.
Start going towards prayer a lot. Are you hearing?
Unanielewa?
Start going, carrying that group towards praying.
Kuungana na fanya hilo kundi liwe kundi la kuomba, kuomba zaidi.
What you are doing is more almost like a forerunner ministry. It's almost like something God is about to multiply. Not just, I know the desire can be, oh, grow this group, grow this group. Don't worry about it.
Matamanio inaweza ikawa kwamba Mungu kuza hii fellowship, kuza hii fellowship.
But God is not in the habit of just adding people. He's in the habit of multiplying what he's doing in your house to other houses.
Mungu anafurahishwa zaidi na kile unachokifanya nyumbani kwako kiweze kufanyika kwenye nyumba zingine, sio kukusanya watu zaidi.
And you should be comfortable with that. Because that's what the Lord is going to do.
Na ndicho Mungu anaenda kufanya.
Are you with me? So take the group and begin to pray. Begin to intercede. Begin to intercede.
Ungana na kundi lako, anzeni kuomba, anzeni kuomba na kufanya maombezi.
Begin to intercede. And you will see more prayer houses arise.
Ndipo utakapoona nyumba nyingi za maombi zimezuka.
This is how you take over in this territory.
Hivi ndivyo mnavyochukua nafasi katika mji.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let's just pray for what God is doing in your life. Father, we just thank you.
Tuombe kwa ajili ya kile kitu.
We honor you in the name of Jesus.
Baba, tunakuheshimu katika jina la Yesu.
No, don't kneel down. We thank you in the name of Jesus.
Tunakushukuru kwa jina la Yesu.
And we just thank you. We thank you. We thank you.
Tunasema asante Bwana.
I pray your blessing upon her.
Tunaachilia baraka juu yake.
I pray you manifest, oh God, even the grace
Tunaomba ujidhihirishe hata na neema.
for intercession on her life.
Neema ya kuomba na maombezi.
I pray that you begin to multiply that, that she will rise up as a teaching prophetic intercessor in the name of Jesus.
Naomba uendelee kuiongeza hii neema ili aweze kuinuka kama mwalimu mwombezi.
I pray that the mantles that you have released for her be released even upon her in Jesus' name.
Naomba kwamba hii ulizomwachilia iachiliwe kwake katika jina la Yesu.
I ask that God, you would cause her to inspire many in the name of Jesus.
Utamsababisha yeye Bwana kuwatia moyo wengine kwa ajili ya Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Watoto wake.
Let the leaders deal and have a different problem.
Acha sasa viongozi washughulikie matatizo mbalimbali.
Pastor, you are having a new problem
Mchungaji, una tatizo lingine
on how to administer different ministries within your church.
ya namna ya kuhudumia huduma nyingine ndani ya kanisa,
Because people are going to rise.
kwa sababu watu wanaenda kuinuka,
They are no longer looking at their storms and their waves.
wala hawataangalia dhoruba katika maisha yao tena.
They are now beginning to look at what God has called them to do.
Wataanza kuangalia kile Mungu amewaitia kukifanya.
They are looking at Jesus, and as they begin to follow Jesus, Jesus releases assignments.
Wataanza kumwangalia Yesu na kumwangalia Yesu akiwapa maagizo, kwa sababu hiyo ndio namna aliyowaachilia mitume na manabii.
Because that's how he released apostles and teachers and prophets. The threefold role. When he ascended, he left gifts to men. When you begin to follow Jesus, you begin to find assignments in his jacket.
Alipopaa aliacha vipawa, utaanza kuona huduma zimeachiliwa,
Are you with me? And so it's a different, different problem.
matatizo mbalimbali.
It's no longer, Pastor, pray for me, I have a stomach ache. Pastor, pray for me, I don't have money.
Sio sasa
But it becomes, Pastor, now God is moving in my house. What do I do?
haitakuwa
Is raising ministries in you.
Sio shida mbaya, ni shida nzuri. Mungu anainua watumishi hapa.
Let's finish. How many of you
Wangapi wenu
have actually realized
ambao mmegundua
there is a ministry God is raising in you?
kwamba kuna huduma Mungu ameweka ndani yao?
This should become normal in churches. Now we have an understanding. You know there is a ministry in you,
Unajua kuna huduma ndani yako,
and it is coming to your home. You come here, we pray for you.
na hiyo huduma inakuja nyumbani kwako.
Pastor said we can pray for you.
Mchungaji anasema tuwaombee.
We're going to kick that through so that God can begin to do something in your life.
Tunataka tuanzishe mara moja ili Mungu njooni mbele, njooni mbele.
Are you with me? How many? Come, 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 come.
Njoo mbele, njoo mbele faster.
Yes, stand here. There's a reason why I've done this.
Simameni hapa, ndio maana nimeweka.
There's a reason. I know I can call you to pray for these people, but I want you to stand here. There is a reason.
Ningependa msimame hapo, kuna sababu.
For this exercise,
Kwa sababu ya hili zoezi
you belong to this line. Because there is something else you're going to start again.
mnahusika kwenye huu mstari. Kuna kitu kingine ambacho mtaenda kuanza.
Every time I walk near you, that's all I'm hearing. And I've been waiting.
Kile ninachosikia, kile ambacho nikisogea karibu yenu kuna kitu nasikia.
I'm thinking maybe I'll hear some more. I've been waiting. I'm not hearing. All I'm hearing is, you're going to start again.
Nasikia kwamba mtaanza tena.
There is something.
Kuna kitu.
And the Lord is so faithful.
Na Mungu ni mwaminifu sana.
It will be so clear, as clear as the way Moses saw the tabernacle.
Itakuwa waziwazi kweli kweli kama vile Musa alivyoona hekalu.
It will be so clear, as clear as, and he saw the colors and the length, and he saw
Utaona waziwazi kama vile Musa alivyoona hekalu na urefu na mapana yake.
a sure plan,
Uhakika kabisa.
a very clear plan
Mpango wa wazi kabisa
is going to be downloaded within the next few days.
utaenda kufunuliwa kwenu ndani ya siku chache.
Within the next few days. A very clear plan.
Mpango mahususi kabisa, wazi wazi.
God must trust your shoulders, because I know you've got enough.
Mungu anaamini mabega yenu, najua mnaweza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Pastor Sam, let's pray for these people. Let's activate what's in them.
Mchungaji Sam, tuwaombee hao watu wa Mungu.
Let's activate what's in them. Let God birth this ministry.
Tuchochee kile ambacho Mungu ameweka ndani yao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I just thank you for what you're doing in his life. I pray in the name of Jesus. Let it come forth in the name of Jesus. Birth in the name of Jesus. In the name of Jesus. Come here, come here, come here. Thank you, Lord. Thank you in the name of Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
In the name of Jesus. I call forth the destiny in the name of Jesus. I call forth this ministry. Come out in the name of Jesus. Manifest to the glory of the Lord. Spirit of God. Spirit of God. Spirit of God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. The Lord has anointed you for something. Stay humble in the house, but do what He's doing in your heart.
Uwe mnyenyekevu.
Thank you, Jesus.
Atende katika moyo wako.
Thank you, Jesus. Rise up, rise up.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. That's exactly what you need to do, to rise up. Rise up. The Lord is surrounded you with so many, and He's releasing that in you in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Stand with me in the name of Jesus. In the name of Jesus. This is a standing issue. Rising up with what God has put in you. What God has put in you.
Mungu ameweka kitu ndani yako.
What God has put in. Why do I hear the word orphan?
Grow.
Okay.
This ministry right now, let it multiply.
Okay. Thank you, Jesus.
Many more ministry, branches of ministry.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord, I just pray in the name of Jesus that you will manifest what you have put in her. In the name of Jesus.
Dhihirisha ulichoweka ndani yako.
I call forth every destiny in the name of Jesus. That she helps the mothers, the motherless mothers. I just thank you, Lord, in the name of Jesus.
Asante Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Holy Spirit, fill her life in Jesus' name. Holy Spirit, take over in Jesus' name.
Roho Mtakatifu chukua utawala katika jina la Yesu.
We start this, what you're doing in her, in the name of Jesus.
Tuanzie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let many be saved in Jesus' name.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
I release this grace over your life. In the name of Jesus.
Naachilia neema hii katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. So I will say this to you.
Nitaka kuambia,
I feel God is saying, I will use her to raise orphans.
namsikia Mungu akisema kwamba atakutumia kuangalia yatima.
I'm really hearing God say that I will use her to raise orphans.
Sikia hiyo kutoka kwa Mungu kwamba nitakutumia kuhudumia yatima.
But let God lead you.
Lakini Mungu akuongoze.
But if that begins to happen in your life,
Lakini kikianza kutokea kitu kama hicho kwenye maisha yako, usikimbie.
do not run from it. There is a heart He has put in you.
Kuna moyo ameweka ndani yako.
And the heart of it sounds obvious because you're a woman, so I'm saying the heart of a mother.
Ni kweli una moyo wa mama,
But there's something special about that.
lakini kuna kitu cha kipekee.
In fact, even these women you're trying to help, it is more about mothering. It's nothing to do with you just trying to empower women.
Hii haina chochote kuhusiana na wanawake ambao umesema.
Are you with me? So continue praying. Go and pray. Continue praying and see what the Lord is going to do.
Endelea kuomba na uone, usikie Mungu anaenda kusema nini, atafungua milango kwa ajili yako.
He's going to open some doors around this thing. Yeah?
Kwa macho yake na aone
Open her understanding that she may see what you're doing in the name of Jesus.
fungua ufahamu wake na aelewe unachokifanya.
Amen. Praise God. Rise with me. Anything is possible. Anything is possible.
Inuka, kila kitu kinawezekana.
Just pray. Let his creativity rise within him.
Ubunifu uongezeke ndani yake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are a man of enterprise.
Wewe ni mjasiriamali.
Yeah? Now listen to me. You are a man of enterprise.
Nisikilize, wewe ni mfanyabiashara mdogo.
The spirit of ministry that is on your life is the spirit of enterprise.
Roho ya huduma ambayo iko kwenye maisha yako ni roho ya
You see Pastor Manasseh, you think he's not a man of enterprise.
Ukimwona Mchungaji Manase unafikiri hana huduma ya ujasiriamali.
This is enterprise, my brother.
Ni mjasiriamali huyu jamaa.
The spirit of an apostle is the spirit of enterprise.
Roho ya mtume ni roho ya
God downloads ideas
Mungu ashushe mawazo
into your life.
kwenye maisha yako,
And you have the wisdom, you begin to have the wisdom to build those ideas up.
na utaanza kuwa na hekima ya kuyajengea mawazo hayo mawazo.
That's what I meant when I said you are a man of enterprise.
Hicho ndicho nilichomaanisha.
You in business and you in ministry is the same thing. It's just you.
Wewe kuwa kwenye biashara na kuwa kwenye huduma ni kitu kile kile, ni kitu kile kile anachofanya Mungu.
The same spirit is what God is using. The two are not different.
Viwili haviwezi kutofautiana.
If you understand that, then you will put your heart in business the way you put your heart in ministry the same way.
Jinsi unavyoweka moyo wako kwenye huduma ndivyo hivyo hivyo utakavyoweka moyo wako kwenye biashara.
And the way you put your heart in ministry, you also put the same heart in creating things.
Utaenda kuwa mbunifu kwenye vitu vingine vivyo hivyo kama unavyofanya katika huduma.
So, started last week? Yeah. So what are you selling? Like clothes. That's a new thing God is doing in you.
Hicho ni kitu kipya Mungu anafanya ndani yako.
Did you hear me? It's a new thing God is doing in you.
Ni kitu kipya Mungu amefanya ndani yako.
Anything is possible.
Anything ni kitu chochote kila kitu kinawezekana.
God is going to increase that.
Mungu anaenda kukiongeza.
Because one day you will start printing your own.
Kwa sababu siku moja utaanza kudesign za kwako.
One day you will start creating your own.
Utaanza kutengeneza kiwanda cha kutengeneza nguo zako.
You have finally landed on something that God has put his hand on as you're doing this.
Hakika sasa ndio umefika mahali ambapo Mungu ameweka kitu ndani yako kuhusiana na mwamini Mungu ataenda kukitumia hicho.
Do not let it go. He's going to use it. Are you with me?
Tuko pamoja.
Lord, we just release your grace over his life. Thank you, Jesus. You are worthy. So, Mama, I'm seeing something. Like, church, I want you to just pray with me. As I'm looking at you, I'm seeing something. It's troubling me. I'm seeing a half loaf of bread. And I'm wondering, what is this? I'm seeing a half loaf of bread.
Naona nusu mkate. Sielewi ni nini.
But I feel the Lord is really beginning to minister to you.
Naamini Mungu anaanza kuhudumia.
You've done much in your life, I know.
Umefanya vitu
Trying to show you something.
Mungu anajaribu kuonyesha kitu
That the other half is not even done yet.
kwamba nusu nzima haijafanyiwa kazi.
There is something called the completion of your joy.
Kuna kitu kinaitwa utimilifu wa furaha yako.
The fullness of your joy.
Utimilifu wa furaha yako.
And God is about to add the other half
Mungu yuko tayari kumalizia ile nusu iliyobaki
to your life.